Mechi ya leo tena mmeshindwa kumfunga mtani. Mtani anatoka kifua mbele, kwa maana ninyi mmetaka kutafuta ushindi lakini bado mmeshindwa kupata ushindi mbele ya mtani tangu mwaka 2019.
Ukisema 19 unaona nini miaka mingapi? Kwa sababu kwa nini usiseme miaka 5 nyuma? Toka 2017 yeye kanifunga mara mbili kwenye ligi na mimi nimemfunga mara mbili kwenye ligi. Leo ilikuwa hii ndio tuje mtu mmoja ashinde mara tano. Kwenye ligi mimi nimemfunga goli la Erasto Nyoni na Meddie Kagere. Yeye kanifunga Bernard Morrison na Zawadi Mauya. Kwa hiyo yeye kanifunga mara mbili. Ukiwa unatoa za kwake, unatoa nyingine unamwekea yeye mbele, mimi pale sikuwekewa. Yaani hii inanikumbusha wakati Yanga hajanifunga ngao ya hisani na kunifunga FA, ilikuwa hivyo hivyo. Tukiwaambia pigeni hesabu ya yote, wakati mimi nilimkanda 4 hapa, nikamkanda Kigoma, ukimwambia yote anapiga hesabu ya ligi tu. Kwenye ligi nilikufunga, zile hazitaki. Sawa, tutoe zile, tukija hizo tuweke 17 kuja hapa. Miaka 5 tumekutana hiyo mao zingine zote draw, lakini mimi nimemfunga mara mbili na yeye kanifunga mara mbili.
Mbona kwa kiwango cha leo sasa Mgunda apewe timu,
Kwani timu si ndo anayo Mgunda? Timu si kwa Mgunda?
apewe mkataba kabisa?
Kwani mkataba hana? Mgunda ana mkataba. Wewe labda hujui. Mgunda ana mkataba. Ndio maana unamuona anaendelea na timu inaenda kimataifa inafanya vizuri. Kwa hiyo Mgunda wewe kama unaona hana mkataba, mkataba upo, amesaini Mgunda mwaka mmoja.
Kwa hiyo ni mkataba wa siri ama?
Wewe labda hujui, hujaambiwa au ufuatilii. Mgunda ana mkataba wa mwaka mmoja Simba. Baada ya mwaka mmoja labda ataongezewa. Kwa hiyo ina maana Mgunda ukisema hana mkataba, yupo tu, yupo. Mgunda ana mkataba wa mwaka mmoja Simba. Na mkataba unakuwaga miaka miwili, mitatu, mmoja. Hakuna mkataba wa miezi miwili au mitatu. Ana mkataba wa mwaka mmoja. Uko mbele labda kuboresha mkataba.
Mbona ile goli la Aziz Ki unalizungumziaje? Umeliona kwanza ile goli?
Labda niseme goli la Okrah. Umeliona goli la Okrah? Amefunga impossible angle. Sio hilo la Aziz Ki. La Aziz Ki kapiga faulo kafunga, lakini Okrah, Augustine Okrah amefunga impossible angle na amepiga yeye sambusa, kapiga nipe nikupe, kaingia Djuma kashangaa kama kawaida na miguu yake mibovu, kaingia ndani kafunga goli zuri kabisa, na anaonyesha heshima ya Augustine Okrah, kila mechi anafunga.
Tumeshindwa kupiga saluti leo.
Aya, inategemea kwa sababu hata kutetema watu si hawajatetema. Kuna mtu aliyotetema pale, alikuwa kila akienda Onyango anaruka naye, anamweka chini, anaondoka. Kila akienda hivyo, lakini huyo wa saluti kafanya kazi kubwa, kapiga mashuti umeyaona. Kuna moja ka slide kachelewa kidogo tu, alikuwa anamfunua Didier Diarra, umeona. Kwa hiyo wamefanya vitu vikubwa, lakini yule wa kutetema hana alichokifanya pale.
Baada ya mechi hii mnakwenda kukutana na Azam, mechi nyingine ngumu.
Azam sio mechi ngumu. Kama anafungwa na KMC unasema mechi ngumu. Anafungwa na KMC, anafungwa na nani, na kocha kashafukuza. Hiyo mechi
Wakikutana na timu, wakikutana na Simba au Yanga wanakaza.
atakaza kwa Yanga tu, lakini kwa Simba sio mweupe tu, tunaenda kumuua pale pale kwake. Kwa sababu si unaona yeye anachohitaji kugombania kushuka daraja. Ndio maana unaona anajisifia kasajili, lakini hana anachokifanya. Kwa hiyo mimi nitamfanya ashuke chini huku kwenye mbio za kushuka daraja.
Bwana, inaonekana watani zenu wanashindwa kabisa kujaza uwanja. Tumeangalia majukwaa kwa upande wenu wote wamejaa, lakini kwa upande wao wameshindwa kabisa. Unadhani kwa nini?
Ni timu yenye shida. Ina maana hamna mashabiki wanaoona kwamba wanakuja kuangalia kitu kizuri. Ndio maana umeona Simba, na hapa ndio kispika hakijatumika. Mechi ilikuwa ya wao, kikitumika kispika. Ndio maana umeona leo Simba tumeingiza mashabiki 40,000, lakini wao wameingiza mashabiki 10,000 tu. Ina maana mechi yao, lakini sisi ndo tumewaingiza mashabiki wengi kuliko wao. Kwa hiyo hicho ndo walichozoea, na wakae wajifunze kwamba Simba kubwa kuliko wao. Timu ya kimataifa ikiwa inacheza, mashabiki wanaitika, wanazima redio zao, wanazima TV zao na kuja uwanjani.
Wapinzani wenu wanakwenda kukutana na wa Tunisia. Una kipi cha kuwashauri kuelekea mechi yao ya shirikisho?
Siwashauri, najua wananyoka tu, watapigwa, wataondoka tu, kwa sababu hawana cha kusema. Timu wanakokutana nayo ni kubwa kuliko ile. Kwa hiyo ina maana wanapokwenda watapigwa tu, watarudi nyumbani waendelee na ligi yao hii wanayocheza.
Kwa matokeo haya bado mnaendelea kusalia kileleni. Tunaweza kusema kwamba tafsiri yake ndio kwanza zinaanza kuonekana sasa zile dalili za kurudisha ubingwa kwa wekundu wa Msimbazi.
Ubingwa tunauhitaji, ule tuliteleza, kwa hiyo hii hatuwezi kukubali kuteleza tena. Kwa hiyo tunachokifanya kwamba ndo tunaelekea tena kuchukua ubingwa.
Shukrani.
Asante.